Muda mwingine tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe. Alafu pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Mchakato wa upigwaji kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi kwa wagombea ambao walikuwa wametoa nia na kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi tofauti tofauti za uongozi. Leo kura za maoni hususan kwenye ubunge hapa. Leo kura za maoni zimepigwa na waliochaguliwa wamechaguliwa na ambao wameshindwa pia basi huenda haikuwa nafasi yao au haikuwa riski kwao. Sasa hapa nimekusogezea listi ya baadhi ya watu ambao wameshinda kwenye hizo kura za maoni, lakini pia walioshindwa kwenye hizo kura za maoni. Tunafahamu kwamba dada yetu Zamaradi Mketema alichukua fomu kwa ajili ya kugombea jimbo la Kinondoni. Umeona, na mchakato wa upigaji kura za maoni umefanyika leo na mshindi katika jimbo la Kinondoni ni Abbas Tarimba kwenye kura za maoni, ambapo amepata kura 171 akifuatiwa na Idi Azam ambaye amepata kura 78, Kalapina amepata kura 1 na dada yetu Zamaradi Mketema amepata kura 2. Lakini mchakato bado unaenda mbele kwenye chama kule, so kama akipita tena na kule kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, basi atakwenda kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kinondoni, Bwana Abbas Tarimba. Na matokeo ya kura za maoni CCM jimbo la Nzega kule, mshindi ni Bashe, ambapo Hussein Bashe ameshinda kwa kura 367, Ruangisa amepata kura 1, Mashili amepata kura 6, wengine wamepata kura 2 2. Jumla ya kura ambazo zimepigwa katika jimbo la Nzega, kura za maoni ni 376. So Bashe ameshinda kwa asilimia 97.6. So akipita kwenye chama kule tena, basi atakwenda kugombea ubunge katika jimbo la Nzega. Ukumbuke tu kwamba Bashe ndiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Nzega kwa miaka 5 hii hapa ambayo inakwenda kuisha, na uchaguzi unakwenda kufanyika mwezi wa 10 hapa. Lakini pia waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ameshinda kwenye kura za maoni katika jimbo la Kisarawe kwa kupata kura 588 kati ya kura halali 600 zilizopigwa leo. Ushansoma, so Waziri Jafo ameshinda kwa kura 588. So nafikiri unaweza kuona upendo ni mkubwa kiasi gani mpaka ameshinda kwa kura hizo. Lakini pia zoezi la kuhesabu kura katika jimbo la Isimani mkoani Iringa lilikamilika na waziri wa ardhi William Lukuvi ameibuka mshindi kwa kupata kura 453, ambapo alifuatiwa na Kiyoyo aliyepata kura 16, Mwilinge alipata kura 5, Diunye alipata kura 5, Kalinga alipata kura 4, Mfilinge alipata kura 4, Kushoka alipata kura 0, Chelunga alipata kura 0, lakini pia Ngange alipata kura 0. Na kutoka Mbeya, naibu spika Dr. Tulia Ackson ameongoza katika kura za maoni jimbo la Mbeya mjini, ambapo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kupata kura 843 sawa na asilimia 96 ya kura zote zilizopigwa na wajumbe ambazo ni 885. So naibu spika Dr. Tulia Ackson ameshinda kwa kishindo kwa asilimia 96 katika jimbo la Mbeya mjini. Lakini pia tukirejea hapa hapa jijini Dar es Salaam, upigaji kura za maoni katika jimbo la Ilala umekamilika pia na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Zungu amepata kura 148, umeona na akifuatiwa na Sofia Mjema aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ilala akipata kura 103, huku Mendrad Mpangala akipata kura 7. Umeona, so hayo ni matokeo ya waliopigiwa kura katika jimbo la Ilala. Tukipanda paka Pangani, mgombea wa jimbo la Pangani anayetetea jimbo lake Juma Aweso ametetea kiti chake kibabe, ameongoza kwa kura 282 akifuatiwa na Mohamed Waziri, na huko ni katika jimbo la Pangani.
Kutoka katika jimbo la Bukombe mkoani Geita, waziri wa madini Doto Biteko ameibuka mshindi katika uchaguzi wa kura za maoni ambapo amepata kura 555 na huko ni Geita katika jimbo la Bukombe. So waziri wa madini Doto Biteko ameibuka na ushindi huo. So tusubirie akipitishwa na chama basi ataingia kwenye mchuano mkubwa kabisa na vyama pinzani wa kugombea kiti cha ubunge katika jimbo hilo. Lakini pia waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina ameibuka mshindi kwenye mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 316 kati ya kura 486 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Kisesa. Akitangaza matokeo hayo makao makuu ya jimbo Kisesa mjini Mwandoya, msimamizi wa uchaguzi huo Mayunga George ambaye ni katibu mwenezi wa CCM mkoa Simiyu alisema jumla ya kura zilizopigwa 486, Waziri Mpina amepata kura 316. Wagombea wengine waliomfuatia kwa mbali ni Musa Godfrey Mbunga kura 152, Itandula Gambamala kura 9, Mlasi Kichamo kura 4, Lazaro Magumba 2, Maadili Sakumi Mlasi 2, Silinde Nchachile 1 ambaye hakuwepo, huku wagombea wengine walioshiriki wakapata kura 0. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ameongoza katika kura za maoni jimbo la Viwawa Songwe kwa watiania wa Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge jimbo hilo. Hasunga amevuna kura 552 huku anayemfuatia ni Eric Minga aliyepata kura 129 na Dismas Haonga amepata kura 9. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameongoza kura za maoni katika jimbo la Siha Kilimanjaro kwa kupata kura 148. Dr. Mollel amefuatiwa na mkuu wa mkoa wa zamani wa Tabora Agrey Mwanri mwenye kura 147, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Tumsifu Kweka aliyepata kura 53. Na katika jimbo la Iringa mjini, Jessica Msambatavangu ameibuka kidedea kwa kupata kura 190 katika kura za maoni zilizopigwa na wana CCM katika mkutano wa wilaya jimbo. Nafasi ya pili katika mchakato huo imekamatwa na Nguvu Chengula aliyepata kura 75, mchekeshaji Steven Nyerere amepata kura 6. So hayo ni matokeo ya kura za maoni katika jimbo la Iringa mjini. So na breaking news ambayo imefika sasa hivi ni kwamba alikuwa naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile ameibuka mshindi wa kura za maoni Kigamboni kwa kupata kura 190 kati ya kura 399 zilizopigwa. Mshindi wa pili ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda Baba Kigan mwenye kura 122. So hayo ni baadhi ya matokeo katika majimbo tofauti tofauti ambayo yamefanyika upigaji kura za maoni leo na kupitisha wagombea kwa ajili ya kwenda kuchuana na baadhi ya vyama pinzani. So far nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Behind the mic, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.